Malik anaiweka kwenye nyavu nzuri kabisa. Malik Zidane on the way from Kingston, Jamaica. Yeye penati yake ameipata na shughuli ameimaliza, hana lawama na mtu. Kama ulikuwa unamtafutia zengo hivi umkate kwenye usajili, inabidi ufikirie jambo lingine. Ameruhusiwa kupiga. Shiboub anacheza golikipa. Anaicheza ile Othman Hassan. Alipiga kistaa, kipa kaitoa kiujiko. Wanapoteza penalty ya kwanza APR hapa. Hey. Mambo yakienda hivi leo Unguja sherehe. Ameruhusiwa kufanya hivyo. Emmanuel Pius anaweka kwenye nyavu. Emmanuel Pius, penalty ya pili kwa upande wa Mlandege, na yenyewe pia imeenda kwenye nyavu. Sijajua dhamira ya kufanya mabadiliko kwa upande wa APR. Dieudonne Ndayishimiye anaweka kwenye nyavu. Kasi ya mpira imesababisha goalkeeper akauchelewa ule, lakini alishaona wapi mpira unakwenda. Dieudonne Ndayishimiye akipata penalti ile ya pili kupiga, ya kwanza kupata kwa APR. Wanakwenda kupiga Mlandege. Penalti ya kiwango kikubwa sana hii, anaiweka kwenye nyavu. Jazi yake ni nambari 24. Aliangalia amekaaje goalkeeper, alipoenda kulia yeye ameutia kushoto. Saidi Musa Said, penalti ya tatu, penalti piga tesa, golikipa anaipangua. Ramadhani Niyibizi anakosa penalti ile. Ramadhani Niyibizi anapiga, lakini golikipa Othman Hassan kwa mara nyingine tena, sio kwamba penalti imeenda nje, anazicheza. Moja kati ya kazi ngumu sana kupangua penalti ni ukiwa unalala kushoto alafu unapangua na mkono wa kulia. Makocha wa makipa wanajua hii, lakini yeye kafanya hivyo. Yusuf Suleiman Haji Jusa. Jusa cheza golikipa, anaicheza golikipa. Penalty ambayo ilikuwa inakwenda kuamua kabisa ile. Wakati mwingine unamwamini sana ndo anakosa.
Na mchezo uliopita Yusuf Sulemani Jusa ndio ambaye alipiga penalty ya mwisho, penalty ya maamuzi leo. Haya, mambo hayakwenda vizuri.
Hiyo unaiwekea X kuweka kumbukumbu sawa sawa. Na Othman Hassan Sanda, penalty nzuri sana anafunga. Penalty maridadi kweli kweli. Hakutumia nguvu, ametumia akili. Sulei Sanda, penalty nzuri kweli kweli. Kizuri kinaonekana. Haya, piga Galiwango! Mlandege wanakwenda fainali kwa mwaka mwingine tena. Wanaingia fainali Mlandege kwa mwaka mwingine. Miaka miwili mfululizo wanacheza fainali Mlandege. Burudani sasa leo Zanzibar nzima kana kwamba itakuwa ni mkesha wa mwaka mpya kwa mara nyingine.
Hapana shaka jukwaa ni lile lile ambalo alikwenda kulishangilia kwa mchezo uliopita, jukwaa la Urusi, jukwaa ambalo linasifika pia kwa maana mashabiki wale ambao wenye vibe, huu ndio mtaa wao. Mlandege wanakwenda kuandika historia kwa ligi kuu ya Zanzibar, lakini kwa timu pia ya Zanzibar limekuwa ni kombe la Mapinduzi. Mashabiki wamefurahi, wachezaji pia wamefurahi, ni historia pia kwa upande wao. Pascal.
Sijajua burudani zitahamia CCM ipi, hii hapa Amani au ya kule mbele ya Michenzani, lakini ninachojua kwamba leo itakuwa ni burudani mwanzo mwisho, na ninavyowajua hawa hakuna atakayepanda daladala hata mmoja, hakuna ikipinda weka hamna, ni utatembea mwanzo mwisho mpaka mtaani. Burudani zote leo ziko Unguja. Mlandege wakienda kwenye hatua ya fainali, wanamsubiri mtu wao hapo kesho Kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya Simba, lakini tayari Mlandege amegoma kuvuliwa ubingwa, ameingia fainali kwenda kutetea ubingwa wake.